Ah, leo nimekuanzisha wewe.
Hii sinaenda kupigwa hii.
Niwacha leo wafunge yeye.
Mbona kama mmeanza kupindua meza? Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mbona kinyonge mjala nini?
Kwambie kuna ice tumewaletea.
Hey, bana, anasema kuna iskrimu nje hapo.
Magomeni ice.
Iskrimu zinashibisha. Bana, kama ilivyo kawaida ndugu zanguni, kwanza cha kwanza mimi nipende kuwashukuru kwa wote kuwa hapa kwa sababu tangu tulipoanza mmekuwa mkijitoa kwa hali na mali kwa ajili ya kusapoti hii foundation pamoja na huu mchezo, kwa sababu wote tunafahamu ni mchezo wa kusaidia vijana ambao wanapitia mazingira magumu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa uwepo wenu leo pamoja na siku ambazo zilizopita kwa wale wote ambao walikuwepo. Nafikiri lengo la mchezo wa mwaka huu ni kwa ajili ya kwenda kusaidia watoto ambao wako kwenye kituo cha
Watoto ambao
Mafunzo
mafunzo kiko maeneo ya Upanga,
ni urekebishaji tu wa tabia.
pale wanasema Kisutu. Kisutu.
urekebishaji wa tabia, ambao inawezekana kutokana na umri wao mdogo walifanya makosa ambayo yanawagharimu mpaka sasa. Kwa hiyo hatupendi baadaye waje wakifanikiwa kurudi uraiani basi wakakutana na vitu ambavyo vitawarudisha tena katika mazingira ambayo wako sasa. Kwa hiyo tunajaribu kuwafikia, tuwawekee mkono wetu ili kesho na kesho kutwa watakaporudi mtaani basi waweze kuona kwamba kuna watu wanawasapoti na wakawa na maisha kama ambayo tuko nayo sisi. So lengo la mchezo wa mwaka huu ni hilo, pamoja na burudani kama ilivyokuwa kawaida kwamba burudani inapatikana na wachezaji wengi watakuwepo, na wengine nimeona kuna wachezaji kutoka Ulaya, sijui hali naona ananibania bania, hataki kunionyesha list ya wachezaji wake, lakini nimeona kuna wachezaji wengi wanakuja na wengine ambao kila mtu atakuwa na furaha kuweza kuwaona. Kwa hiyo karibuni jamani, na naomba kama ilivyo ada mkatusapoti, mkawaoneshe watu kwamba itakuwa ni siku ya furaha, na pia watakapokuwa kiwanjani basi kwa namna moja au nyingine wataweza kuwasaidia watoto wale ambao wako katika mafunzo ya kurekebisha tabia kama anavyosema Ali katika kituo cha Upanga. Asanteni sana.
Hujaeleza kikosi chako.
Bado. Ali ameficha cha kwake mpaka leo. Kwa hiyo tuna siku karibuni ngapi? Tatu hapa kwa ajili ya kuweka hiyo mambo. Sasa nataka akiweka na mimi naweka. Awe wa kwanza yeye kuweka na mimi naweka, kwa sababu listi langu mimi ninaweka liko vizuri sana kuliko hata la kwake, lakini analificha ficha, anataka anajua kabisa kwamba nikianza kuweka anaweza kwenda akaenda kukurupua watu wengine ambao hawajakuwepo huko, akaja kutengeneza mipango. Kwa hiyo akiweka kwanza, refa nani mwaka huu?
Bana
Refa nani?
Mimi najua.
Mwaka uliopita umeenda wamemshika refa mkono kabla ya mechi bana, wamemvuta, wameingia naye kwenye chumba gani sijui, mechi ikawa ngumu. Si ndio ile ilikuwa Iringa kule? Ameenda kuifanya mechi ngumu kweli kweli, akapata draw. Njoo hapa uongee.
Choka hapa.
Leta mipango mingi bana.
Aya, habari zenu jamani.
Hawaitikii salamu.
Waandishi. Mbona mwandishi?
Wanaona wataharibu content. Mimi nawaelewa. Oya. Asanteni sana kwa kuja kwanza. La pili, ningependa kuwashukuru kwa kuwa na sisi siku zote, japokuwa kwamba tunapowaita na nyinyi pia kuna kitu mnapata. Ni kitu cha msingi sana. Hii ni Samakiba Foundation. Nadhani safari yetu imeanza muda mrefu sana. Tunashukuru support kutoka kwa watu, wadhamini wetu, wapenzi wa burudani, mpira na mziki vile vile kuja kuchangia, kwa sababu ujaji wao ni kuja kuchangia na kuangalia burudani vile vile. Tumekuwa tukisaidia watu tofauti tofauti sehemu mbalimbali. Tulishajihusisha na mashule, kusaidia walemavu, kusaidia watu wasiojiweza wengine, kurekebisha vitu vingi sana, lakini this time tumeona tuingie katika upande wa ulinzi na usalama. Upande wa ulinzi na usalama kwa sababu tunaelewa nini maana ya ulinzi na usalama. Ndio maana mpaka sasa hivi Tanzania yetu iko na amani mpaka sasa hivi. Ni kutoka sisi tayari individually kila mtu analinda amani. Kwa hivyo kama alivyosema SAMATTA, ni kijana ambaye amefanya makosa ambayo dhamira yake inampelekea kwenda kurekebishwa makosa. Kwa hivyo si kwamba sio mwanafamilia ama sio mtu ambaye anastahili ama sio hataweza kuja kuwa mtu fulani baadaye, hapana.
Yaani CV yake ya yeye kwenda kurekebishwa makosa, tabia, haiwezi kumzuia yeye kutokuwa mtu fulani baadaye. Hata Mandela aliweza kufungwa kwa sababu ya kutetea taifa lake. Lakini hata kijana mdogo ambaye ana ndoto zake zisiweze kuvunjika na uwezo akawa mtu fulani baadaye. Anaweza akawa SAMATTA, anaweza akawa ALIKIBA, anaweza akawa Mama Samia, anaweza akawa Manara, yote anaweza akafanikisha ndoto zake hata kama amepitia matatizo kama hayo.
Manara
Mimi ningependa kusema kwamba sitaki kulizungumzia sana hili, ila nadhani wote mmesikia hapa alichokisema huyu bwana. Anasema mimi nimeleta wachezaji kutoka nje, afu nimewaficha, sijawatoa, yani sijawatangaza, sitaki kusema. Hivi mimi na wewe naye anacheza nje. Sema ndio ukweli wenu. Kwa kashatoa siri yake hapa. Yaani mimi mtu ambaye niko sawa kiakili huwezi kunipiga kimaneno.
wanacheka kule.
Mbwije wanasemaga kuna lile neno kwa sababu mtu mzima afanyajwe?
Mtu mzima mzee wa Simba kwanza sio ujana wa fisi.
Huyu ananipiga wiki mafumbo kwamba yeye kumbe ndo kaja na wachezaji.
Tafuta mpira upande.
Subiri. Uzee wa Simba sio kijana?
Uje na ofisi.
Sio ujana wa fisi. Hata akiwa mzee ndo ana madhara zaidi kuliko akiwa kijana.
Ao, kwa hivyo yani kitu kama hicho nadhani tayari sisi watu wenye akili zetu tushaelewa kwa sababu gani umeongea hivyo. It means kwamba una kikosi chako tayari ushakiandaa kutoka nje, walete hapa. Wewe walete hapa. Sisi tuna watu.
Watu wake marefa. Hiyo ndio shida.
Sisi tuna watu. Mzee Mpira alisemaje?
Sisi tuna watu.
Tuna watu. Mimi nataka nikuoneshe kwamba Tanzania, wewe unaleta watu wako nje hao. Tanzania kuna vyuma. Kuna watu wanatamani kuwafuata huko huko. Wakina nani mpole sijui nani.
Umemleta mpole.
Sijasema nimemleta.
Aache marefa, alete wachezaji, aache marefa.
Yes.
Wache marefa wachezeshe mpira.
Marefa mara mwisho wewe SAMATTA ndio uliweza kumnini.
Ah.
Sitaki kutaja jina lakini wewe ndio ulikuwa muongee na yule nani akawapeni penalty. Akawapeni offside mbili, magoli ya offside mawili mkashinda. Sisi penalty zetu zilikuwa za halali kwa sababu walikuwa wakishika.
Ndugu yako anakucheka ule.
Nothing much.
Wewe ndio ulihusika wewe. Dilidili na marefa.
Yeah, la pili ningependa kuzungumzia kwamba hii ni burudani na jezi za Samakiba this time zimefanywa kwa ustadi mkubwa sana. Nadhani mmeziona, alizitambulisha hapa Bugatti. Kwa hivyo zitapatikana pia uwanjani, unaponunua unakuwa umechangia pia, lakini vile vile inapendeza ukiwa tutambuane kwamba wewe ni wa SAMATTA ama wa ALIKIBA, tujue tuko wangapi, tuwapige kiidadi na tuwapige kimagoli.
Labda tuwaulize hao wenyewe hapa. Wanaweza wakawepo hapo.
Hawasemi, wataharibu content.
Ananyosha mikono hapo. Hamna hata timu SAMATTA hapo jamani.
Timu SAMATTA na imani wapo. Kwani tunafikiri wakubali? Si bado tunajua mtu anayekubali kimya kimya ile ndo anayekubali kiukweli.
Oh, hamna hata mkono mmoja du.
Na mimi naona kama tuishie hapa.
Natoka kweli.
Lakini ngojeni hivi, ngojeni nyinyi waandishi baadaye msinipe tabu. Ali na Mbwana wote wamegoma kutaja vikosi vyao, na utamaduni wetu wa kila mwaka lazima tutaje wachezaji hasa wale muhimu kwa kila upande, ili hiyo ndo content. Kwa hiyo kama mratibu Ali hapa huwezi kuondoka bila kunitajia wachezaji wako, hawa wapate content na Mbwana ataje baadhi ya wachezaji wake, sababu hiyo ndo content.
Baadhi ya.
Baadhi, sio wote. Unaweza ukataja sasa, sio namtaja Abdu tu, sio namtaja Abdu peke yake, taja
Hawezi kutaja silaha sasa, silaha hawezi kuzitaja au vitu vingine.
kwa Abdu sio silaha. Si alijuzi alikosa goli ile na goalkeeper akaupeleka juu.
Abdu ni kiazi kabisa. Alinizalilisha sana.
Wewe tutaje wachezaji wako wale watatu.
Abdu alinizalilisha. Mimi sitakutajia nakutajia wachezaji ambao hatari yani. Sitakutajia wachezaji, sina wachezaji viazi. Hilo la kwanza. Ila kama ilivyo ada, mwanzo ulimtambulisha SAMATTA, akataja akawa wa kwanza. Sheikh, karibu sana.
Ah we.
Anza.
Tufanyeje?
Anza kubwabwaje. Toa asili yako.
Mtupie mmoja.
Mmoja kwa mmoja.
Mchezaji SAMATTA yupo, si wote mnamfahamu?
Haya.
ALIKIBA yupo.
Namba 2, mpe
Sasa wanaona sababu gani kutaja?
mmoja.
Siri ya kambi.
Yaani ndio kutaja wachezaji jamani, mshasikia mpira wapi? Mechi inaenda kucheza wachezaji wanafanya siri.
Nilikuwa na wachezaji wangu msimu wa mwaka wa tatu. Mimi nina uhakika mpaka dakika ya mwisho mchezaji ni wa kwangu akaenda kucheza kwa hali.
Jamani, subiri.
Hivi alikuwa nani vile Morrison eh?
Morrison hasa huyu kajisemea. Morrison kafanya mazoezi na sisi, mechi kaenda kucheza na hawa. Wewe fikiria. Na wewe hapo ndio ulimpeleka huku. Nakumbuka hiyo, huyu ndo alimpeleka kwa SAMATTA. Sasa unaona sasa. Zote fitna. Wewe unajisema sasa.
Taja mmoja Taja mmoja.
Mimi sitaji mchezaji yoyote. Mimi sitaji.
Kashataja mmoja SAMATTA.
SAMATTA yupo. SAMATTA yupo.
ALIKIBA yupo pia.
Kwa hamna mwingine.
Lakini wachezaji wangu sitoi.
Wengine waseme, hawe sema wewe mwaga mboga, mimi namwaga mchele.
Sitoi majina.
Jamani hizi hawa watu kweli
Tutaanza kuwatoa polepole kuanzia kesho kwa sababu joto linapanda lile. Tutaanza kuwatambulisha polepole.
mmeelewa content hiyo. Hiyo content muhimu kwamba tutaendelea ku hype. Ili mechi juzi niliwaambia hauwezi kila kitu ukamwaga leo. Kwa hiyo kuanzia kesho kupitia social media tatu zote pamoja na Samakiba tutaanza kupost sasa timu Kiba wachezaji ambao watakwenda, timu SAMATTA wachezaji ambao watakwenda. Makocha mmejiandaa na makocha?
Au tuwaache iwe surprise waje kuwaona uwanjani.
Surprise.
Tutawatajia kidogo kidogo hivyo hivyo.
Ili wapate kidogo kidogo. Makocha uliandaa kocha?
Menzio.
Kocha ndo mchezaji.
Ana kocha.
Kocha ndo mchezaji.
Kocha ana.
Sio kocha sina.
Taja kocha wako hapa.
Sasa wewe taje na mimi nitaje. Shida iko wapi?
Ewa hizi timu mwaka mtihani mpaka makocha wako siri.
Kocha na wachezaji sawa sawa.
Haya ndugu zangu wanahabari, basi mimi nadhani tuwaite watu wa Ncard. Kwanza kuna watu wa nini?
Leta tofali, leta simenti, fundi kapunguza misumari, sio stress tena. Kupitia Hamidu City Park, miliki nyumba iliyokamilika katika hali ya ubora. Hamidu City Park ni mradi wa nyumba uliopo Kigamboni Mikwambe, wenye nyumba zaidi ya 2000 na nyumba zilizokamilika ni 130. Timiza ndoto yako kwa kumiliki nyumba ndani ya Hamidu City Park zilizozungukwa na huduma zote muhimu za kijamii kama nyumba za ibada, vituo vya usalama, fire stations and police stations, shopping malls, viwanja vya michezo na sehemu za kupumzikia. Malipo ya nyumba ndani ya Hamidu City Park yamerahisishwa. Mteja anaweza kulipa pesa taslim, malipo ya awamu au kupitia mkopo wa benki. Nyumba zote ni salama, kwani zimepatiwa bima ya First Assurance kwa usalama wa mali dhidi ya majanga ya moto au uharibifu wa mali. Diaspora pia wamepatiwa package maalum. Nyumba ziko Kigamboni Mikwambe jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia 0659 00100 na 0756 580 000.